Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo kama kichwa cha habari kinavyoeleza hapo juu, kubambikiza mtoto au kumkataa ni dhambi kubwa sana kwa Mungu. Kubambikiza mtoto au kumkataa ni dhambi kubwa sana kwa Mungu. Ndugu zangu, leo tumekuja na maudhui hii kwa sababu kuna simu nyingi tunapokea za kina mama ambao wanapiga na kueleza majanga yao na kueleza shida zao. Lakini asilimia kubwa ni wale ambao wametelekezwa na waume zao, na hasa wametelekezwa hali ya kuwa wana watoto wadogo sana. Wametelekezwa hali ya kuwa wana watoto wadogo sana. Sasa leo tutakwenda kuangalia maneno ya Mtume Muhammad, vipi ameeleza swala hili na nini anapata yule ambaye amemtelekeza mtoto, amemkataa, ama yule ambaye amembambikizia mtu mtoto ambaye si wake. Madhambi gani au kitu gani ambacho wanakipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio mada ambayo leo isikilize kwa makini. Kama na wewe ulishawahi kufanya hivyo, basi haraka nenda kamtubie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni wewe mwanamke ulishawahi kufanya hivyo, basi haraka sana tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama utakuwa na hali na mazingira kama haya. Ndugu zangu, hizi darasa zetu tunapeana hapa zina faida kubwa sana kwa watu wenye akili, lakini kwa mtu ambaye anapita kaangalia tu akapuuza, huyo achana naye. Tunazungumza na wale ulul albabi, wale ambao wenye akili na wenye mazingatio, wataelewa kwamba hizi darasa zina faida kubwa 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 sana. Leo kuna watu maskini ya Mungu, kuna watoto leo tunawaita watoto wa mitaani, lakini chanzo chao ndo hiki, wametelekezwa, wamekataliwa na wazazi, kwa hiyo wakaishi katika mazingira ambayo sio, mpaka inafikia leo hatua tunawaita watoto wa mitaani. Kuna kina mama leo imefikia hatua wamekata tamaa kabisa ya maisha. Wallahi lazimu, ukiwaona mazingira yao, hali zao sio, lakini chanzo labda kuna mwanamume alimdanganya, labda akamuoa, baada ya kumuoa akampa mtoto, baada hapo ikafikia hali wakatelekezana wale wakaachana. Yaani kuna vitu vingi sana katika hilo. Sasa leo tutakwenda kuangalia madhara, nini anayapata mtu ambaye mwenye tabia kama hii, nini ana athari gani anaipata mtu ambaye amemkataa mtoto au yule ambaye kambambikizia mtu mtoto ambaye si wa kwake. Isikilize kwa makini sana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anaeleza kunako habari hii tunayoeleza leo. Sikiliza maneno ya Mtume, anasema ayyul mraati, Mtume anasema mwanamke yeyote aliyomo katika ndoa, adkhalat ala qaumin ma laysa minhu, anasema yeyote katika mwanamke aliyo katika ndoa atakayembambikizia mtu mtoto asiyekuwa wa kwake, atakayembambikizia mtu mtoto asiyekuwa wa kwake, falaisa minallahi fi shay'in, basi mwanamke huyo hana thamani yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yudkhilaha Allahu aljanna, na mwanamke huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomuingiza peponi. Narudia tena hadithi hiyo. Mtume anasema ayyuma imraati, Mtume anasema mwanamke yoyote aliyomo ndani ya ndoa, adkhalat ala qaumin ma laysa minhu, yule ambaye anayembambikizia mtu mtoto asiyekuwa wa kwake, falaisa minallahi fi shay'in, basi mwanamke huyo kwa Mwenyezi Mungu hana thamani yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanamke huyo. Walan yudkhilaha Allahu aljanna, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomuingiza peponi mwanamke huyo. Kwa hiyo mwanamke ambaye amembambikizia mtu mtoto asiyekuwa kwake, ili hali anatambua kwamba huyu mtoto ni wa fulani, lakini akampa mwanamume mwingine, basi mwanamke huyo hatoingia peponi, hatoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kwa mwanamke. Akasema tena Mtume, ayyuma rajulin, haiwi kwa mwanamme au mwanamme yoyote aliyomo ndani ya ndoa, jahada waladahu, ambaye aliyomkataa mtoto wake, wa huwa yandhuru ilaihi, yani amemkataa mtoto wake, wa huwa yandhuru ilaihi, ili hali yule mtoto anamwangalia yule baba alivyomkataa.
Mtoto anamwangalia ule baba anamkataa, ihtajaballahu minhu, Mwenyezi Mungu mtu huyo hatokutana na Mwenyezi Mungu. Yani yule aliyomkataa mtoto, ili hali yule mtoto anapokataliwa anamwangalia yule baba kwamba huyo alikataa, basi mtu huyo hatokutana na Mwenyezi Mungu. Wafadha Allahu ala ruusi alawwalina wal akhirin, na Mwenyezi Mungu atamdhalilisha mwanamume huyo kwa watu waliotangulia na wale wa mwanzo na wale wa mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo aliyemkataa mtoto atakwenda kumdhalilisha kwa wale nyuma tulizotangulia na wale wa mwisho. Mungu atakwenda kumdhalilisha kwamba huyu amekataa mtoto, huyu amekataa mtoto. Tumeona katika hadithi ya maneno mwanzo, Mtume anasema mwanamke yote ambaye atakayembambikizia mwanamume mtoto ambaye si wa kwake, lakini akatoa akampa mtu mwingine, basi huyo hatoingia peponi. Lakini mwanamume vile vile ambaye kwamba yeye amemkataa mtoto, tena hali ya kuwa mtoto anaangalia kwamba baba huyo ananikataa, basi mwanamke huyo, mwanamume huyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumdhalilisha, atakwenda kumdhalilisha katika nyumati zile ambazo zimetangulia na zile ambazo zinazokuja nyuma. Mwenyezi Mungu atamwambia huyu bwana amekataa mtoto huyu katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ambao tunaokataa watoto, haya ndo madhara ya kukataa watoto. Haya ndo madhara ya kubambikizia watu watoto. Wako baadhi ya wanawake anazaa na mume wake wa ndoa, lakini pengine ana mchepuko wake huko nje, tajiri, ana pesa, yuko tayari yule mtoto damu yake aitoe ampe yule ambaye tajiri mwenye pesa. Ni hatari sana kitu kama hiki, kubambikiza watoto ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Ama wewe unafahamu kabisa ujauzito huu nimeupata nje ya ndoa huko, bi maana umefanya zina yako ukapata mtoto, lakini ukasema midhali niko ndani ya ndoa, basi huyu mtoto nambambikizia mwanamume bila kumwambia kama na yeye pamoja tuko ndani ya ndoa, lakini mimi nina hali fulani, hali hii si yako. Ukaamua kumbambikizia mume wako mtoto kwa sababu uko ndani ya ndoa, na mume akadhani huyu ni mwanawe, basi mwanamke wewe hautaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujihadhari sana na kubambikizia watoto watu, na tujihadhari sana wanaume kukataa watoto tunaowazaa. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Insha Allah, huu ulikuwa ujumbe wangu wa siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie au aujalie ujumbe huu ufike kwa walengwa, bimaana sisi wanadamu kina baba na kina mama wenye tabia kama hizi, basi tubadilike, tusende kukumbana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali sana, hakuna ambaye atakayeweza kuimudu adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, inshallah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika darasa lijalo insha Allah.